Mradi huu ni moja kati ya miradi ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, ambayo inafanya jitihada za kuondolea wananchi adha, ama tunasema ni mkakati maalum wa kumtoa mama ndoo kichwani. Ili bwawa la Chiwanda litakuwa na cubic liters zaidi ya milioni 3, na tunatarajia litalisha maji kwenye kijiji hiki pamoja na vitongoji vyake 7 pamoja na vijiji jirani viwili, kijiji cha Nkangamo na vitongoji vyake na kijiji kingine kimoja. Mambo niliona ni kwamba ni kuwasisitiza wakandarasi waweze kufanya haraka, kwa sababu tunakwenda kwenye msimu wa mvua, na mvua zinapoanza, namna ya utekelezaji wa mradi huu unaweza kuwa una shida kidogo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuwahimiza ili wafanye haraka, kwa sababu ikifika mwezi wa 12 mwishoni tutaanza kupata mvua za mfululizo. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa mradi uende kwa kasi, na tunashukuru tayari mradi wa bonde la Ziwa Rukwa umeongeza vifaa kama mnavyoona ndugu wanahabari, mitambo imekuwa ni mingi, lakini pia na malori yameongezeka ili kusudi ili tuta ambalo linajengwa hapa liweze kuinuliwa kwa wakati na tuweze kuhakikisha mradi huu wakati mvua za mfululizo zinaanza tuwe tumefika katika hitimisho lake.
Grace Chitanda ni mkurugenzi bodi ya maji bonde la Ziwa Rukwa. Katika eneo hili hapa na tunapoenda mpaka Ndalambo, ukanda huu wote huu tumekutana na changamoto. Tumefanya survey ya ground water na ili kuchimba maji. Maji tuliyokuta, tulikuta maji lakini ni machache sana. Eneo hili maji ya chini ya ardhi ni machache sana, na ndio maana tukaamua sasa tuchimbe mabwawa ili tuweze kupata maji na tuweze kufikia ile 85% ambayo tunaitaka tufikie kabla ya 2025. Mradi wa bwawa wa Chiwanda unatekelezwa kwa gharama za bilioni 1.3. Bwawa hili linategemewa kuwa na ujazo wa maji lita milioni 379 ambayo itahudumia vijiji vitatu kama mlivyosikia awali, vijiji vya vitatu na vitongoji 7. Na idadi ya watu wanaotegemea kupata huduma ya maji ni 14,000 na wanyama 2800 ambao wanategemea kupata maji kutoka katika eneo hili. Mpaka sasa tumefikia asilimia 68 na tunategemea kufikia Januari tutakuwa tumemaliza.
Naitwa Loti Isaac Silungwe, ni mwenyekiti wa kijiji cha Chiwanda ulipo mradi huu wa bwawa. Hali ya upatikanaji kwetu huko nyuma bila bwawa hili ilikuwa ni ngumu sana, lakini tunategemea baada ya kuwezesha hili bwawa, baada ya kulichimba na kuanza kutumika, hali ya maji itakuwa ni safi na salama pia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.